Mambo vipi?
Eh bwana, fresh, habari ya kazi ndugu yangu.
Eh bana, safi. Leo lile pila biliani kama hatujaliona, ushindi mwembamba sana kwa Simba kwa namna ambavyo huwa mnazungumza.
Yaani huu ushindi usiseme mwembamba, huu ushindi ni mkubwa tu wala huna shida yoyote. Na pira la biliani hujaliona ni kutokana na hali ya uwanja. Nadhani hali ya uwanja mwenyewe umeiona ile. Tope tope nini, lakini wameonyesha uwezo vijana na wamepambana na tumetoka na ushindi.
Eh bana, tunaondoka hapo sasa. Hii ilikuwa ni salamu ya kwenda kwenye Kariakoo Derby tarehe 8. Mtani jana kashinda goli 1 na Prison. Nyinyi leo mmeshinda 2-1. Hiyo tarehe 8 unahisi wewe itakuwaje?
Tena hilo goli lenyewe la kubebwa. Kingine tunachoendelea kukiongea, wametoa milioni 40 lakini haina shida. Sisi tunachosema ni hivi, tukutane tarehe 8 kwa sababu tarehe 8 ndio itakapoonesha, iacha inyeshe tuone panapovuja. Tarehe 8 hiyo ndio tutakutana nayo hapa.
Lakini mechi iliyopita mlitoa sare mkasawazisha dakika za jioni jioni sana. Hii haikutishi kuelekea kwenye mechi ambayo inafuatia?
Hakuna tatizo kwa sababu kwanza nikuambie kitu kimoja, kocha wetu ana mbinu nyingi sana. Tunampongeza kwanza kwa juhudi zake zote kocha, kwa sababu kocha ana uwezo wa kukubadilishia mfumo zaidi ya mitatu ndani ya uwanja. Yaani humo ndani ya uwanja anakubadilishia mfumo mitatu. Kwa hiyo hakuna kuweza kushindana na sisi. Yaani huyo Yanga yeye ajiandae tu aje ili aje kupata kipigo chake hapa. Wala hatoki salama hapa. Hapa hatatoka salama.
Anatokaje kwanza?
Yaani hapa hatoki salama. Ajiandae. Tunampa salamu. Hapa sisi tuna hela ya kununua, hatununui mechi sisi. Sawa bwana, yeye aweze kununua, aendelee kununua huko.
Mwambie tuna shida milioni 40.
Kwa hiyo sisi shughuli yetu hapa hatuna shida ya milioni 40. Sisi tunakuja kumpiga hapa.
Hatuna shida milioni 40. Kama pili tunaonekana tatizo.
Hatoki hapa.
Okay, shukrani sana. Bigi, mambo vipi Bigi?
Asante sana. Kwema, vipi niambie?
Bana, safi. Kwanza furaha yako ya ushindi leo iko vipi? Lakini pia tarehe 8 mtani unaenda kukutana naye.
Kwanza mimi leo nimefurahi sana na kiukweli kwamba nawapongeza wachezaji wote kiujumla kwa kutupa si burudani, kwa kutupa furaha. Ila anatengua kauli ya ndugu yangu hapo, anasema kwamba Yanga wajiandae tarehe 8. Mimi nasema hivi, kile kikundi cha kwaya kijiandae tarehe 8. Kile sio kile kikundi cha kwaya wajiandae tarehe 8.
Sio timu tena.
Wajiandae tarehe 8. Yani sisi hiyo waje na milioni zao 40, alafu wanaondoka nao, wanaondoka na hela zao hizo milioni 40. Sisi Simba tuna kila kitu. Sawa bwana. Kwa hiyo yani hauwezi kufananisha Simba na kikundi cha kwaya. Yanga ni kikundi cha kwaya. Na mpaka nakwambia mpaka sasa hivi wajiandae kisaikolojia. Sawa bwana. Yanga hapa siwezi kukwambia kwamba Yanga hapa anakufa goli ngapi kwa leo, ila nakwambia yani Yanga ameshakufa, kinachogomba idadi ya magoli. Na hiyo tarehe 8 wanasema kwamba tarehe 8 wamebeti katika mazingira yao. Sisi tuna uwezo tarehe 8 tunaijumlisha na kwa tarehe 16.
Sasa kwamba mnaipiga mara mbili.
Yani tarehe 8 tunaijumlisha inakuwa tarehe 16. Uwezo huo tunao na kila kitu tunacho. Na wanangu wa Simba nasema hivi, mtoto hatumwi sokoni. Kuanzia sasa hivi mtoto hatumwi sokoni. Nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Asante sana.
Bwana, shukrani. Tukuulize swali la mwisho, swali la mwisho. Draw ya robo finali imetoka. Simba anakutana na Kaizer Chiefs. Kwa Mkapa mnazungumza kwamba hatoki mtu, lakini hawa Kaizer Chiefs kutoka South Africa hawatishi.
Mimi ninachosema hivi kwamba unajua ile ligi ya kibabe, ligi ya mabingwa. Kwa hiyo sisi unapoingia kwenye ligi ya mabingwa, yani hakuna kumuogopa mtu. Hivi angalia Simba kwa jinsi ilivyo, unaweza kuifananisha na Kaizer Chiefs. Mimi nakwambia hivi, yani sisi tunakwambia sasa hivi mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, hatoki mtu kwa Mkapa.
Mahesabu yenu ya tarehe 8 kuzifanya iwe tarehe 16, si kwamba mnataka kucheza mechi nje ya uwanja na baadaye uwanja.
Yani sikiliza, sisi tuko kote kote. Yani Yanga kama Yanga, sisi Yanga washabiki wa Simba, Yanga iko hapa mkononi. Yanga iko hapa mkononi. Yaani unaweza kukaa nyumbani ukaona ichezesha chezesha hivi. Umeona? Yaani tuko kikundi cha kwaya, maana nimewapasisha, si unajua tusionee sana. Tusionee sana kikundi cha kwaya. Mimi nasema hivi, hicho kikundi cha kwaya kiko hapa mkononi. Yaani sisi kama sisi walitaka kutuharibia kishughuli chetu, lakini tunajua kinachoendelea katika imani. Kwa hiyo sisi tunapambana, wao waje wajiandae, waje kisaikolojia. Simba kama Simba tuna kila kitu, miela tunayo. Washabiki angalia kama hivi tulivyokuwa tumejaza. Umeona kila kitu tunao. Asanteni sana. Ngoja niwaichalinze jamani. Asanteni sana.
Brother, ushindi mwembamba sana kwa Simba Sports, goli 2-1, umeuchukuliaje?
Mimi nasema sio ushindi mwembamba, mimi nasema kwanza ni ushindi mzuri kutokana kwa mazingira. Sisi tumetoka nyuma, tulishatanguliwa goli moja iliyochangia kwamba mazingira uwanja haukuwa mzuri, lakini nashukuru kwamba yani fundi fundi tu, hata ungetoka katika maji sisi tunakufunga, hata katika tope sisi tunakufunga. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ushindi wa goli 2-1 tukitoka nyuma kusawazisha ni ushindi mzuri, kwamba tumechomoa na tumeongeza. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba nashukuru kwa ushindi tuliopata, kwamba ili kombe la FA si la kwetu, Ligi kuu ndo tunakaribia kupewa ilo klabu bingwa, wenyewe wanajua, hata CAF wanaelewa kwamba hii Simba ni Simba ya kuchukua kombe ya mwaka huu.
Unazungumzia kuhusu uwanja na hali yetu ya jiji la Dar es Salaam na nadhani inaeleweka. Kuelekea tarehe 8 hiyo haikutishi kwa upande mmoja au mwingine?
Mimi nasema hata kija kimbunga cha Jobo, tucheze mpira na kimbunga cha Jobo tarehe 8 Utopolo anakufa.
Kwa nini unajiamini juu ya kumuua Yanga?
Sasa mimi kama mimi namfunga Al Ahly hivi niingia kitete kwa Utopolo wapi na wapi? Al Ahly bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa Afrika. Mimi mwenyewe ananiogopa, afu mimi nimuogope Utopolo, sikumkosea Mwenyezi Mungu. Tarehe 8 Utopolo atoke. Mimi nasema kama akufukuzwa yule kocha wao mpya, hata JSM anaweza kafukuzwa. Balaa itatokea.
Ndio. Labda ni kipi ambacho labda kimechangia kuja na mtu ambaye ni mtu wako lakini pia ni shabiki sio wa timu yako?
Kiukweli mimi huwa ni mpenzi wa mpira, sio shabiki. Kwa hiyo naweza nikafanya chochote kile kulingana na mazingira ambayo niko nayo, kwa sababu mtu akiwa na mapenzi huwezi kumlazimisha kupenda sehemu fulani. Kwa hiyo sasa ni mapenzi yake. Kwa hiyo mimi kama mimi namsikiliza kile ambacho yeye anataka.
Labda nataka kufahamu nje ya ushabiki sasa, hizi timu Simba na Yanga haupati wakati mgumu wa kuishi naye, kwa sababu hizi Simba na Yanga unajua game ikitoka kucheza na hisi furaha, kuna sometime yana kwa hana furaha inakuwaje?
Kiukweli mpira ni undugu. Mpira sio ugomvi. Unapofungwa lazima ukubali. Kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo unapofungwa lazima ukubali kulingana na matokeo ya mpira.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Okay. Furaha yako ya ushindi iko vipi?
Furaha yangu ya ushindi iko kwenye high pitch kwa sababu unakuja kwanza unatoka mbali alafu unakuja kuangalia kitu ambacho kinakufurahisha. Kwa hiyo niseme furaha yangu ya ushindi ni kubwa kwa sababu tumeona wametufunga sawa goli la kwanza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tumekuja tumetulia, tumecheza mpira vizuri, tumeshinda. Safi, yani tumeongeza position mpaka magoli.
Watu pengine hawajawahi kukuona labda kwenye mpira, maybe labda leo kimekusukuma nini mpaka uje uwanjani?
Mimi muda mwingi huwa napenda sana kuja kuangalia mpira, lakini sema ratiba huwa zinakuwa busy. Unakuta kuna mechi alafu kuna ratiba ya kushuti, kuna kufanya nini. Kwa hiyo unakuta siwezi. Kwa hiyo leo nilikuwa niko free ndio maana nimekuja.
Wasanii wengi tunaona wanahama timu, labda wengine wanakuwa Yanga wanahamia Simba. Kwa wewe binafsi ulikuwa Yanga ukahamia Simba au wewe ni natural yako kwamba wewe ni Simba mnyama tangu muda mrefu?
Mimi ni Simba, lakini ningekuwa Yanga ningehamia Simba kwa sababu mpira unaocheza Simba sasa hivi hakuna mpinzani. Yes.
Kwa hiyo kwa wasanii wenzio ambao wanahama sasa kutoka chama la Yanga wanaenda Simba, unaona wewe kwako iko sawa?
Iko sawa kabisa, wakaribia kwenye furaha kwa sababu naona vijana wangu walio wengi wanapungua sasa hivi, wanakonda kwa sababu hawapati kile ambacho wanakitaka. Yes.
Tunaondoka hapo sasa, tunaelekea kwenye mechi ya dabi tarehe 8 dhidi ya Yanga.
Yes.
Labda kwa upande wako kama shabiki wa Simba lakini kama msanii pia, hii mechi unaizungumziaje?
Naweza nikasema moja kati ya mechi kubwa ambayo binafsi mimi mwenyewe pia nitakuja kuiangalia. Lakini pia uwezo wa sisi asilimia za kushinda ziko asilimia 80. Kwa hilo hakuna asiyejua, yani hakuna Mtanzania ambaye hajui hilo. Hiyo yani hiyo ipo wazi kwamba Simba tunashinda tarehe 8. Hiyo yani iko wazi kabisa.
Lakini mnazungumza, lakini Yanga nao dabi inakuja na vitu vingine.
Bro, ni vitu vya kufananisha Yanga na Simba. Uko serious kabisa unafananisha Yanga na Simba? Eh? Angalia hata uwezo tulionao, lakini pia waliongoza kidogo wakakaa sehemu ambayo wao pia walikuwa wanashindwa kwa sababu hata uwezo wa kununua makoti walikuwa hawana pale baridi. Kwa hiyo tumekuja kuchukua wenye nafasi yetu. So umenielewa? Kwa hiyo bro, usije ukafananisha Yanga na Simba hata siku moja. Yaani Simba is the best always.
Ya, kuna wasanii wengine tunaona wanatoa ngoma kwa ajili ya timu zao, kwa ajili ya kuburudisha mashabiki. Labda wewe kama msanii hili hujalifikiria bado kwa chama lako la Msimbazi?
Kwa chama langu la Msimbazi lazima nitafanya. So muda watu wategemee tu. Mimi nitafanya lazima ngoma ya Msimbazi kwa sababu Msimbazi nawapenda. Mimi ni Simba damdamu, ndio maana najiita B2K mnyama. Sijui umenielewa? Yes, kwa hiyo lazima nitafanya.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wako wa muziki pia.
Neno la mwisho kwa mashabiki wangu wa Simba, wote tuna furaha sasa hivi. Ukimwona mshabiki wa Simba popote pale huwezi kuuliza mara mbili. Kwanza lazima awe amenenepa, afya yake nzuri, anafurahi kwa sababu yani kila kitu kiko sawa, si umenielewa? Lakini pia kwa mashabiki zangu niseme waendelee kusupport muziki wangu mzuri. Sasa hivi na ngoma mpya inaitwa Upendo Naongeza, wanaweza kaandika B2K, Upendo Naongeza wakaipata, wasahau kusubscribe na kutana na notification.
Okay, shukrani sana.
Shukrani sana.